Tuinamishe vichwa vyetu na tumshukuru Mungu kwa kile ambacho Baba anaenda kusema na sisi leo. Roho Mtakatifu, asante e Bwana, uko pamoja nasi. Tumekuja mbele zako, unayo maneno ambayo Bwana unakwenda kusema nasi. Tunasihi uwepo wako, ukatufundishe wewe uliye Roho wa kweli, ukatutie katika kweli yote. Nakushukuru kwa kuwa ili tuwe na ufahamu unaofanana na wewe ulioumba. Tunaomba haya kwa jina la Kristo Bwana wetu. Amen. Yes, so kama niliposema tunaenda kujifunza kitu ambacho msingi wake uliwekwa na Pastor Lilian Uswege last week. Alizungumza kwa habari ya mimi na kusudi langu. So leo ni part B. Nilikuwa kuna kitu nataka kusema kitu kingine, lakini kila nikitaka kwenda huko nasikia kurudishwa tu huku yani. Kwa hiyo nikapata amani kuendelea na hichi kitu. Kwa hiyo tutajifunza kitu kinaitwa kuliishi kusudi. Haleluya. Kuliishi kusudi. Nitaanza kwa kusema statement kama mbili tatu hivi kwa ajili ya kutengeneza attention kama sehemu ya utangulizi wa somo hili. Kuna mtumishi mmoja aliwahi kusema kwamba asilimia 95 ya watu duniani hawajui kwa nini wanaishi. Ilinishangaza kusema kwamba asilimia 95 ni asilimia kubwa sana kulingana na utafiti wake aliofanya, aliosema yeye mwenyewe. Hawajui kwa nini waliumbwa duniani. Na ukikosa kujua kwa nini unaishi au kwa nini uliumbwa, automatic maisha yanakuwa hayana ladha. Ladha ya maisha inapotea. Na unaweza ukajihisi ukajikuta unaishi vyovyote kwa sababu hauna dira ya maisha yako ile ambayo kwa hiyo ndo naifuata. Kwa sababu ukishakuwa na dira au ukishakuwa unajua kuwa na maono ya maisha yako unatakiwa kufika wapi, automatic yale maono yatagovern mahusiano yako, yatagovern maisha yako ya kila siku. Haleluya. Na naweza kusema jambo hili, hii ni sehemu ambayo adui ameipiga sana, kwa sababu yamkini hata watu wa Mungu wengi hawajui kwa nini wanaishi. Na watu wamekuwa wakiishi vyovyote, maisha yamekuwa yamekosa nidhamu ya kila siku. Kwa hiyo unakuta mtu anaishi maisha yoyote, anaishi vyovyote kwa sababu hajui yeye ni nani, hajui kwa nini yuko duniani. Haleluya. Na hata kanisani kwa mfano, ukitaka kujua kwamba inakuwaje kwamba kwa nini nasema maneno haya hata kanisani kwamba ni kweli kuna watu ambao tupo kanisani, tupo kwa Mungu, lakini yamkini somehow somewhere hatujui kwa nini tunaishi. Angalia maisha yetu sometimes tunavyoishi. Unaweza kukuta kanisani kuna vitu kama masengenyo. Hiyo ni sign kwamba kuna watu hawajui makusudi yao. Kwa sababu iko hivi, mtu anayejua kusudi lake, kwa nini anaishi au analitambua kwa nini aliumbwa, automatic muda unakuwa haumtoshi. Kila anavyowaza, anachokifanya, lazima anakuwa ana reflect ile sababu ambayo ilimfanya aumbwe. Yaani kwa mfano, una maono kwamba unajua kabisa kwamba mimi niliumbwa kuwa mtu fulani. Kwa automatic maisha yako ya kila siku, maamuzi yako ya kila siku, the way unavyohusiana na watu, the way unavyoishi, utakuwa ukifanya ukireflect kama kweli hivi vitu unavyovifanya au maisha unayoishi yanakupeleka kule ambako umekusudiwa kwenda. Haleluya. Labda nitoe mfano mmoja mwepesi sana. Yusufu alipewa kipande cha maisha, kipande cha reflection au ya maono ya maisha yake yatakuwa yaweje. Mungu alimuonyesha kwamba utakuwa mtu mkuu. Japo hakumpa details zote, lakini kwa sehemu alimuonyesha kwamba utakuwa mtu mkubwa. Kwa huyu Yusufu tunamuona kwamba wakati yupo kwa Potifa, sio? Wakati mke wa Potifa anamtaka Yusufu kimapenzi, Yusufu alikuwa na nguvu ya kusema kwamba hapana, siwezi kufanya jambo hili nikamkose Mungu wangu. Unafikiri one of the reason, sababu moja wapo iliyomfanya aweze kuwa na ujasiri wa staili hiyo ni nini? Alikuwa anajua kwamba mimi Mungu ameniambia nitakuwa mtu mkubwa.
Sasa nikimkosa Mungu, huo ukuu ndio upata wapi nikikosana na yeye ambaye ananipeleka kule kwenye ukuu? Kwa discipline inakuwa ni automatic, inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kanisani mtu ambaye anajua kabisa kwamba natakiwa niwe, let's say natakiwa niwe waziri mkuu kama Yusufu. Lakini ukijiangalia at that time, kwa sababu mara nyingi wakati Mungu anakupa maono ya jua wewe ni nani au kwa nini alikuumba, mara nyingi unakuwa katika state ambayo ni kama haifanani na kile ambacho Mungu anakuambia. Na mara nyingi inakuwa hivyo ili Mungu aitwe Mungu, ili ukae pamoja naye au anakufunulia maono taratibu kwa taratibu. Sababu mara nyingi Mungu hakupi kila kitu bu. Anayefanyaga hivyo ni shetani. Ndio ana mafanikio ya bu ba. Yaani leo tajiri, kesho maskini. Ila Mungu ni baba wa mchakato. Kwa mara nyingi anapoanzisha mchakato kwako, unakuwa katika state fulani ambayo yaani ni ngumu kuamini kwamba sasa hivi kule ndo nataka kwenda. Lakini hiyo anaifanya makusudi ili tuendelea kukaa pamoja naye, awe anakupa shule taratibu, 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 taratibu mpaka ufike kule, ili yeye atukuzwe ndani yako. Haleluya. Kwa mtu ambaye anajua kusudi lake, huwezi kumkuta anafuatilia maisha ya watu wengine, kwa sababu anaona kwamba mimi mwenyewe hapa nilipo muda haunitoshi. Nikiangalia fedha natoka kwenda na nilipo sasa, naona da, sasa muda haunitoshi kabisa. So kama muda haunitoshi mimi, napata wapi muda wa kuanza kudili na watu wengine? Haleluya. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye anadili na vitu vya watu wengine, ni sign kwamba kwa sehemu kubwa sana, inawezekana kwa sehemu kubwa huyu mtu hajui kwa nini anaishi. Haleluya. Kwa matatizo kama watu kujiua, stress zisizokuwa na ulazima, mtu anajua kwa sababu hajui thamani ya maisha yake. Thamani ya maisha huwezi kuijua ikiwa hujui kwa nini uliumbwa. Haleluya. Haleluya. Sasa leo ningependa hii kitu ambacho mimi na mara kwanza najifunza, mimi pia ilinichukua muda mrefu sana kuanza kujua kwa nini nipo. Na nilipogundua kwa nini nipo, sasa naona la kuishi. Alafu nagundua kwamba masaa 24 huwaga kumbe hayanitoshi. Haleluya. Kwa kila jambo nalokutana nalo kwenye maisha huwa najaribu kureflect kama hili jambo nikilifanya linanipeleka kwenye kusudi langu au linanidhoofisha. Kwa hiyo inanisaidia mimi kuwa na nidhamu ya maisha ya kila siku. Kutoka katika yani robo kwanza ya mwaka, robo ya kwanza, nusu mwaka, mwaka na kuendelea mpaka kuvunja vunja kutoka katika level ya siku kwa siku. Haleluya. Kanisani watu wengi ukiwauliza kwa nini unaishi au kwa nini uliumbwa, atakwambia nimeumbwa ili nimwabudu Mungu. Kweli si kweli jamani? Wakristo wengi huwa tunaishiaga hapo. Well, sio kitu kibaya ndio, lakini hiyo ni definition ambayo iko very common. Na naweza kusema kitu kimoja. Kwani malaika kule juu wale wenye uhai wanne wanafanyaje? Hawamwabudu Mungu na mwabudu. Wale 24 je? Hivi nikikwambia kwa mfano huo mti hapo nje, unaona hapo mti hapo nje? Au hapa ndani kwa mfano hapa hatuna miti ambayo ni haya maua ni sidhani kama ni artificial. Lakini huo mti hapo nje. Hivi nikikwambia huo mti hapo nje unamfanyia Mungu ibada, unaweza kunielewa? Kwa sababu ibada sio tukio la sisi kuja hapa kanisani, si ndio? Hapa tunakuja, hapa tumeleta ibada, ni celebration. Kila mtu ameleta ibada, kwa sababu ibada ni state ya moyo wako kwenye kumtukuza yeye aliyekuumba zaidi ya kitu kingine chochote, wakati ukifanya mapenzi yake. Hiyo ndio ibada, kitu cha moyoni, sio? Kwa kama ule mti pale umekaa, ulipandwe mbegu, mbegu ikafa, mizizi ikaenda chini, ikatokea shina, ukaanza kwenda juu, ukatoa kivuli, unafanya Mungu ibada kwa sababu unafanya mapenzi ya Mungu. Kwa ukisema tu kwamba tuliumbwa ili tumwabudu Mungu pekee yake haitoshi. Hata malaika wenyewe japo wanamwabudu Mungu, lakini pia nao kuna specific, kuna sababu mahususi za kila malaika kuumbwa. Ndio maana kuna maserafi, kuna makerubi, sio? Mikaeli, malaika kiongozi kwenye eneo la administration mbinguni, habari ya kusimamia sheria ya Mungu. Gabriel tunamwona kwenye kiongozi kwenye habari nzima ya communication, mawasiliano. So hata malaika nao wana ngazi mbalimbali, meaning kwamba kwenye kila uumbaji, ukitoa kusudi la ujumla, liko kusudi mahususi kwenye kila uumbaji. Haleluya. Sasa Pastor Lilian last week alituambia hivi, Alisema kusudi, alitoa definition kadha kadha wa kadha za neno kusudi maana yake nini. Nitarudia moja alafu nitaziongeza na zingine kadhaa ili tuweze kuelewa vizuri kwa nini tunaishi. Haleluya. Alisema yeye alisema kwamba kusudi ni matakwa ya Mungu kwako au kwangu kwenye uumbaji. Moja ya definition ambayo alisema last week. Haleluya. Lakini kuna definition nyingine kama mbili mimi nitaziongezea hapo ili tuweze kuelewa. Haleluya. Kwamba ili tuweze ku build up, kujenga kutokea katika msingi ambao Pastor Lili alituwekea last week. Haleluya. Nitasema hivi. Maana ya kwanza unaweza kaandika kama unaandika. Ni ile sababu, na hii pia Pastor Lili alisema last week. Ni ile sababu ya kitu fulani kuumbwa. Sababu iliyopelekea kitu fulani kuumbwa ndio kusudi. Haleluya. Au unaweza kusema ni ile changamoto iliyopelekea uumbaji wa kitu fulani ili kile kitu kitakachoumbwa kitatue hii changamoto, ili uweze kuelewa maana halisi ya kusudi. Kwa maneno mengine unaweza kusema hivi, kumbe kusudi huwa linatangulia uumbaji. Haleluya. Popote unapoona kitu kimeumbwa, maana nyuma yake kulikuwa kuna sababu iliyopelekea kile kitu kuumbwa au kutengenezwa. Haleluya. Hebu nitoe mfano mmoja. Hii simu hapa hii. Hii ni product, ni kitu ambacho kimeundwa, kimetengenezwa. Lakini hii simu, watu walikuwa na changamoto zamani ya kuwa na ile real time remote conversation, kuwa na mawasiliano ya mbali, yani kwamba mtu yuko mbali na mwingine yuko mbali, mnaongea papo kwa papo. Kulikuwa na hiyo changamoto zamani, ulikuwa unaandika barua, unaituma, unasubiria mwezi, baada ya mwezi wa upande wa pili naye anaipata ile barua, naye anaandika na kujibu, afu nakaa mwezi mwingine tena mwingine, na kufikia tena ulipo, unapata majibu. Kwa hiyo ilikuwa changamoto. Sasa tunafanyaje nayo changamoto? Inabidi tutengeneza kitu ambacho kitatusaidia tuweze kuwasiliana. Ukiwa kule mimi niko huku, tunaongea papo kwa papo, tunaelewana. Kwa hiyo sasa ile kusema ile kusema tunawaza sasa inabidi kiwepo kitu cha kuwezesha kutuwasiliana ili hii changamoto ife. Ile sababu ya kufanya kile kitu kikaumbwa, hii simu ikatengenezwa, ndio inaitwa kusudi. Kwa hiyo kusudi la hii simu ni kuwasiliana, kurahisisha mawasiliano. Kwa ukijua hii utaanza kupata sense kwamba aha, hivi kumbe mimi kabla sijaumbwa, na maana kuna somehow somewhere Baba Mungu aliniwazaga kwanza, kwa kuna jambo fulani kwanza halijakaa sawa, Baba Mungu akaniwaza kwanza. Akasema sasa kwa sababu ya hili jambo nitamuumba fulani, nitamuumba John Lihawa aende duniani ili akatatue hii changamoto. Haleluya. Ukiweza kuijua hiyo, maisha yako yatakuwa mepesi sana. Mimi nilichukua muda mrefu kidogo kuikubali. Nilikuwa nasikiliza katika siku masomo ya makusudi na nini, alafu naona kama vile sijioni vile, lakini baadaye nilikuja kujiona kujua okay, kumbe somehow somewhere somehow Mungu aliwahi kuniwazaga mimi kabla hata hajaniumba. Baba anasema kabla sijakutunga katika tumbo la mamako na alikujua. Yale maneno yanazungumzwa vile ni ushahidi kwamba kulikuwa kuna jambo Mungu analiwaza juu yako before even you are conceived katika tumbo la mamako. Sawa? Alafu akakuruhusu akasema sasa kuhusiana na issue hii, acha sasa ni conceive huyu John Lihawa kwenye tumbo la mamake. Akitoka mule akafanya hii kitu. Nataka mtu ambaye ni gospel rapper fulani hivi, yani hivyo yani. So mimi kufanya gospel rap najua naitumikia kusudi. Alafu nije kugundua kwamba hata 10% ya kusudi langu sijafika. Kuna siku moja baba aliwahi kuniambia hapa, John, hiyo kitu unaoifanya hiyo ni mpaka unazeeka nayo hiyo. Nilimuelewa siku ile. Lakini it took me some time kukubaliana na hiyo kitu. Kwa najua one of the thing ambayo najua kuna vitu kadhaa Mungu amenipa kuvifanya, lakini mojawapo ni hicho. Na najua kwamba nisipofanya kwa uaminifu sitafika katika hiyo safari ambayo Mungu amenipa kuifika. Haleluya. Labda tusome kidogo maandiko mawili matatu ili kuweza kuipa nguvu hichi ambacho mimi nachokizungumzia. Sawa? Unaweza kufungua kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 5, tutasoma wa 7, alafu tutasoma mstari wa 15. Haleluya.
Amen. Mwanzo 2:5 inasema, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi, wala mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Mstari wa 7 unasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Mstari wa 15.
Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza.
Asante. Angalia hii passage hapa. Hapo unaona kwamba baada ya Mungu kuwa ameshamaliza uumbaji. Sawa? Anasema lakini hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga za kondeni hazijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajanyeshea nchi mvua. Kwa nini? Kwa sababu hapakuwa na mtu wa kuilima. Kwa hiyo uumbaji umekamilika. Lakini Mungu anaona, akiangalia ule uumbaji anaona hapa kuna issue ya management. Haleluya. Kwa mfano hapa kanisani watu wamekaa wenye akili viongozi wetu huko juu wakatuambia na hapa tuna mismanagement. Kwa kuna issue ya management. Ila wakaona katika issue ya management kuna mtu ambaye hii management ndio kitu ambacho Bwana amempa kukifanya. Pastor Yohana akateuliwa. So mwana alipopanda hapa, wewe hujaona uongozi pale, hujaona usimamizi. Anasema ataweka kamera kila mahali. Anasema asione chupa humo. Anasema anaanza kazi leo. Ni nini hiyo kitu? Mimi nilielewa, lakini let's go back to this kwenye haya maandiko, kwenye scriptures. Mungu anaona kuna tatizo la management. Amefanya uumbaji umeisha, lakini anaona uumbaji siwezi kuendelea na vitu vingine kwa sababu hakuna manager. Kwa hiyo Mungu, sababu iliyompelekea mtu kuumbwa ilikuwa aende akafanyaje? Aka manage huo ulimwengu ambao Mungu ameumba. Then ukiangalia mstari wa 15 inathibitisha hiyo. Mstari wa 15 anasema Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamuweka katika bustani ili afanyaje? Aitunze na kuilima. Kwa hiyo unaweza kusema sasa kumbe kusudi la mtu kuumbwa ilikuwa kwa sababu gani? Manager wa ulimwengu wa mwili. Mungu alivyoestablish ulimwengu wa mwili na kila kitu kilivyo baada ya kuumba kila kitu, akawa hana wa kumanage resources zake, utajiri wake. Akasema nitamfanya sasa mtu, nitamfanya manager aende akamanage vitu badala yangu. Kwa kuumbwa kwa mtu hakukuwa ni ajali. Uumbaji wote unaouona sio ajali. Na hiyo ndio inakupa sababu ya wewe kujiona ni wa thamani mbele za Mungu, kwamba uwepo wako wewe duniani sio bahati mbaya. Wewe ni kitu cha thamani sana, kwa sababu Mungu alikuwaza kabla hajakuleta, alafu ndo akaamua kuleta. Kwa ukijua hiyo kitu unajikuta kwamba Baba nakushukuru, Baba nakushukuru, mimi ni nani hata unipe karama hii. Na mara nyingi linapokuja kusudi, sababu kusudi ndio linaamua nature ya uumbaji uweje. Yaani kwenye kusudi unaamua kwamba ni kama vile simu. Hii simu ilivyotengenezwa watu walikusudia kwanza, wakaamua hii simu itabeba vitu vya aina gani ili iwezeshe kulijibu kusudi. Haleluya. Kwa maneno mengine, kwenye kila kusudi ambalo ndio lina trigger uumbaji utokee, uumbaji ukitokea unakuja ukiwa uko full package kujibu kusudi. Haleluya. Ndio maana kuna kauli moja wanasemaga, wherever there is vision there is provision. Yaani Mungu hakuumbi kuja kulitumia kusudi lako kama hajakuwezesha, hajakuequip na kila aina ya equipment na facilities za kuwezesha wewe kulijibu kusudi lako. Haleluya. Haleluya. Tunaenda pamoja jamani? Tunaenda pamoja? Muulize jirani yako, hivi unajua kusudi lako? Hivi unajua kwa nini uliumbwa? Anakwambiaje? Anakuna kuna kichwa bado, uongo. Kwa nini upo duniani? So kusudi mimi nikacategorize katika sehemu kubwa mbili.
Kwamba inaweza katika kusudi liko kusudi jumla au specific. Kusudi jumla ndio ile ambalo ni kama vile uumbaji. Kilichofanya Mungu amuumbe mtu ni kwa sababu ya kumanage resources zake. Na akasema kabisa pale ili ailime na kuitunza, hiyo akampa kazi ya kufanya. Kwa kufanya hizo kazi ndo anajibu kusudi. Sasa kusudi jumla, almost everybody, kila mtu, karibu kila mtu ambaye ameumbwa na Mungu, moja wapo kitu anachokifanya ni kumanage resources za Mungu. Mungu yuko very concerned na issue ya management, kutunza resources za Mungu. Lakini pia ukitoka katika ile kusudi la ujumla, kama ambavyo tumesema kwamba uumbaji wote wa kusifu Bwana, sema kwamba ulimba ulisema, tunasema kwamba tuna ile nilisema awali kwamba watu wengi wanapenda kusema uliniumba ili nikuabudu. Yes, hiyo ni kusudi la jumla. Lakini mahususi wewe kama wewe, kwa nini upo duniani? Sasa kwa mfano tutaka kuelewa habari ya kusudi specific au kusudi mahususi. Yako mengi kwenye watu, wako watu wengi sana kwenye Bible ambao tunaweza kuchukua mifano yao, lakini kwa sasa hivi naomba tumwangalie Yeremia. Tunaweza kufungua kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5, tutaenda 7, alafu tutaenda 10.
Amen. Unasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mstari wa 7 inasema, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru.
Ndio.
Wa 15 inasema, wa 10, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Wa 10. Haleluya. Angalia mtiririko hapo. Mungu ukisoma hapa kwa habari ya hii passage tuliosoma 5 tukaenda 7 alafu tukaenda 10. Unaona kabisa hapa Mungu alikuwa kabla ya Yeremia kuwepo au hajakuwa manifested, hajadhihirishwa katika ulimwengu wa damu na nyama, Mungu alikuwa ana changamoto ya kuwa na nabii wa kimataifa, international prophet. Ushaelewa hiyo kitu? Ukisoma hapa kwenye passage unaiona kabisa kwamba kwa hiyo akasema, kwa anamwambia, anakuja kwa Yeremia anamwambia, akamwambia sikiliza, inaonekana hujui wewe ni nani, au hujui kwa nini nilikuumba. Ngoja nikupe kasomo fulani ni kwa nini nilikuumba. Kwa nakwambia nakujua kabla hata hujaingia kwenye tumbo la mama yako. Nilikujua. Kwa sababu mimi ndiye ambaye nilikuumba huko kwenye tumbo la mama yako. So mimi baba yako nilikuwa nataka mtu wa kumtuma duniani aende, sio akaseme na Wanaisraeli pekee, nataka akaseme na mataifa. Kwa namwambia I had this problem before, sija kuconceive kwa tumbo la mama yako. Nataka international prophet. Sawa. Alafu ndio kama kwa then anamwambia hapo. Anamwambia kwamba nalikujua kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekupa kuwa nabii wa mataifa. This is the reason why nimekuumba. Alafu ndio anamwambia tena hapo, usijiangalie, I'm not concerned with your age. Umri wako mimi haunihusu, sio issue, lakini kila nitakayekutuma kwake utasema naye, kila neno nitakalokuamuru kusema naye, kwa kuwa ni nabii wangu. Alafu anampa JD, anampa sa job description. Anamwambia angalia, limekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, kung'oa, kubomoa, kuharibu na kupanda. Sasa hii inatuleta katika kipengele kingine ambacho kinaitwa neno kazi. Kazi kwa maana ya kwenye mkutadha wa kusudi. Kwa maana kusudi na kazi ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Yaani kusudi na kazi ni kama vile useme ni sura mbili za sarafu moja. Kusudi na kazi. Upande huu ni kusudi, uumbaji, kazi. Au iko hivi, kusudi lina trigger uumbaji. Uumbaji ukishafanyika, kile kilichoumbwa kinatakiwa kifanye kazi kujibu nini? Kujibu kusudi.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuandika hivi, kazi kwenye muktadha wa kusudi, unaweza kuandika hivi, ni zile shughuli zinazofanywa na kile kilichoumbwa ili kutimiza lengo la kuumbwa kwake. Unaweza kuandika ni shughuli zinazofanywa na kile ambacho kimeumbwa ili kutimiza lengo ya lengo la kuumbwa kwake. Hapa tuna define kazi kwenye muktadha wa kusudi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kusudi, hii process ni vyema kuielewa. Kusudi lina trigger uumbaji. Kusudi linakuwepo kabla ya kitu hakijaumbwa, linakuwepo pale. Ndio lina trigger uumbaji. Kitu kikishaumbwa, kile kitu kinategemewa kianze kuperform, kibehave certain way ili kuweza kujibu kusudi. Changamoto ya mawasiliano ikatrigger utengenezaji wa simu. Simu haikuwepo kabla zile changamoto. Kwa sababu ikasababisha simu ikatengenezwa. Simu ikitengenezwa inatakiwa ianze kuperform activities, shughuli ambazo zitajibu ile changamoto ambayo ilipelekea yenyewe kuumbwa. Isipo perform, then inakuwa useless. Sasa changamoto iko hivi, ikiwa simu yenyewe haijui kwa nini imeumbwa, automatic haita perform zile activities ambazo inategemea kuperform, sio? Na hiyo ndio changamoto kubwa ambayo adui anaipiga kwa watu wengi. Adui anajua kabisa mtu wa kanisani hazini, kusema uongo anajua kwamba ni dhambi. Anafahamu kabisa kusengenya labda sometimes labda sio issue. Lakini anachokifanya ili aweze kukufanya huo unapatikana patikana ujielewelewi, sometimes anapiga katika eneo la kusudi, macho yanatiwa giza, haujui kwa nini haupo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo unakuwa upo upo tu. Nitakwambia sasa na issue yangu ya kwenda nafanya shopping leo Kariakoo, twende nikusindikize. I say wiki ijayo tuna dada yangu yule anaolewa na send off, twende nikusindikize huko Mwanza, kisha huko Kariakoo, mara huko unapatikana kwenye kila ratiba za watu. Haleluya. Sasa hii hapa vitu kama hivi au maisha ya staili kama hiyo yana somehow yanadhihirisha kwamba somewhere kuna sehemu fulani mtu ambaye hajajua kwa nini anaishi. Kwa sababu ukishajua kwa nini unaishi tu, kila siku nawaza, hivi sasa hivi ndio kwanza niko 10%. Bwana, sasa hapa itakuwaje sasa? Mungu nisaidie. Baba niwezeshe. Baba niwezeshe. Mara sijafanya kile kitu ambacho nataka kukifanya. Muda wote unakuwa unamwaza Mungu akuwezeshe kuyaishi maisha yako, kutimiza, kuzifanya zile kazi ambazo kwa hizo Bwana amekuleta ili utimize lile kusudi ambalo Mungu alikuumba. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni vyema kuelewa hivi vitu, vitatusaidia kwanza kujitafakari sisi ni nani na kwa nini tupo. Angalia kitu kimoja hapa. Hebu tufungue kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 34. Kuna kitu Yesu alizungumzia kwa habari ya kazi ambayo iliyomleta duniani.
Amen. Inasema Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake.
Angalia hapo. Lakini pia Yesu anaona kwamba yani hapa Yesu alikuwa amefika wakati wanaenda alikuwa yuko Samaria. Ukisoma hiyo passage ya story vizuri, alikuwa yuko Samaria, akakutana na yule mwanamke Msamaria, wakamwacha peke yake pale, alafu wanafunzi wake wakawa wameenda mjini kutafuta kitu cha kula. Walivyomkuta pale, kuta Yesu tayari ameshapiga gombo pale, na yule mwanamke ameshaondoka kaenda kuita watu. Sasa watu wanataka wamhudumie Bwana kwa chakula. Abenya mjui aise. Chakula changu ndo hichi. Yaani kwamba kwa maneno mengine Yesu anatuonyesha jinsi gani. Yaani pale sio anatuonyesha, inaonyesha jinsi gani Kristo alivyokuwa akitaharakishwa kwenye kila nafasi anayoipata. Yeye anawaza tu kujibu kusudi ambalo kwalo aliletwa. Haleluya. Haleluya. Kwa kuifanya ile kazi ambayo ametumwa kuikwanza. Kwa sababu Yesu Kristo kabla kuja duniani, Yesu Kristo ni neno.
Jina Yesu ni kwa sababu alitoa mwili akakuwa kwetu. Linaanza kuonekana wakati Maria anapokea salamu kutoka kwa Gabriel, utamzaa mtoto wa kiume naye utamwita Yesu. Vile vile hata Yusufu kwenye ndoto aliambiwa the same thing, lakini jina la Yesu halionekani nje na hiyo story hapo. Ndio maana hata ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, Yesu anatajwa tena, lakini anatajwa kama nani? Neno. Yohana pia wakati anaandika kitabu chake cha Injili anaanza kabisa kusema hapo mwanzo alikuweko nani? Neno. Vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo huyo hakikufanyika chochote. Sasa uumbaji, Mungu alipomtoa neno mbinguni akamleta, kilichofanya kuna sababu ambayo ilimfanya Mungu akamtoa neno mbinguni. Akatoa mwili, akachukua uumbaji wa mwili kabisa, akakaa kwetu. Ile sababu ndio kusudi. Nini? Atafute na kurejesha kile kilichopotea, mahusiano ya awali. Kwa hiyo akatoka kwa neno akawa Yesu Kristo, Yesu Mwokozi. Akiwa duniani sasa hapa, baada ya kuwa ameshachukua mwili ulioumbwa pia. Haleluya. Anaanza kubehave, kuanza kujijibu lile kusudi. Ndio maana sehemu zote anasema nyingine anasema kazi nizifanyazo mimi na atafanya. Nikaimalize kazi. Kwa sehemu yoyote unapoona kusudi, ujue kuna kazi. Haleluya. Sijasema ajira. Kuna tofauti kati ya ajira na kazi. Kazi ni kitu ambacho kina connect wewe na kusudi. Ajira ni tunaitaga ni kazi, lakini ni kazi unayopewa kwa mshahara. Ila kazi inazungumzia hapa ni ile kazi ambayo ni shughuli ambazo unazifanya zikijibu kusudi lako. Sio shughuli unazofanya kwa ajili ya mshahara. No. Shughuli ambazo unazifanya kujibu kile ambacho kwa hicho Bwana Mungu alikuleta duniani. Haleluya. Na pia niseme jambo hili. Tunaposema mapenzi ya Mungu yatimizwe duniani, tunaweza kufikiri kwamba tunazungumzia tu habari za mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Hatuishii hapo. Wewe kuwa kitu ambacho Mungu amekuita uwe ni sehemu ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa hautimizi ya vile vitu ambavyo Bwana kwa hivyo alikuumba, maana mapenzi ya Mungu pia yanakuwa hayatimii. Haleluya. Kwa hiyo uzito ambao tunaupa sisi kujua makusudi yetu, lazima tupe uzito ule ule wa kutimiza mapenzi ya Mungu, ambapo kwa sababu mapenzi ya Mungu yanatimizwa kupitia sisi kuishi vile Mungu anavyotaka. Haleluya. Ndio maana kuna sehemu moja katika kitabu cha Wakorintho, nitasoma tu mwenyewe hapo for the sake of time. Anasema maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yanafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu iliyojengwa juu ya kazi yake ikikaa itapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini kama kwa moto. Hapa Mtume Paulo alikuwa anajizungumzia kwa habari, anazungumzia kazi yake alikuwa anaifanya akilinganisha na kusudi lake, na anasema kwamba kila kazi itapimwa. Haleluya. Haleluya. Kwa maneno mengine, na hii hapo na washashua kuamini kwamba zile taji kule mbinguni zitatolewa kulingana na jinsi ulivyolitumia kusudi lako duniani. Haleluya. Kuna kitu umeshakusikia hukumu ya watakatifu. Umeshakusikia kitu? Unafikiri hukumu ya watakatifu ikoje? Ni kwa jinsi ambavyo umetumikia kitu ambacho Mungu amekupa kukifanya. Haleluya. Nasema haya yote ili baadaye sasa tukianza kuzungumza kwa habari unaligunduaje kusudi lako, iwe rahisi na kuwa attention kusema okay, kumbe inawezekana labda somehow nimelega ujue. Haleluya. Lakini hapa naweka tu msingi wa somo. Haleluya. Haleluya. Na naweza kusema kitu kimoja, kupitia kazi zako unazozifanya ndio Mungu ameumba mafanikio huko ndani ya kazi. Haleluya. Haleluya. Watu wengi wanatafsiri mafanikio kwa kujikompea na watu wengine, vitu ambavyo watu wanavimiliki. Jamaa ana kazi nzuri, ana watoto, mimi sina watoto. Jamaa kaoa mke mzuri, mimi sijaoa bado mpaka sasa hivi. Jamaa amenunua bonge moja ya ndinga ase, afu mimi mpaka sasa hivi hata basikeli sijamiliki. Kwa unapima mafanikio yako wewe kulingana na nini?
na watu wengine vitu tunavyovimiliki, kitu ambacho si sahihi. Mafanikio Mungu ameyaumba ndani ya kazi. Unapofanya kazi kujibu lile kusudi, kiwango chako cha unapofanya kazi ndio kinapima, kinajibu mafanikio yako. Nitazungumza vizuri kitu kimoja. Hivi mti wa mwembe ukitoa maembe, umefanikiwa au hujafanikiwa? Ushaona mwembe unajikompea na uwaridi? There's no way. Kwa ile mbegu ya embe inapodondoshwa hivi kwenye ardhi, kila kitu kipo ndani ya ile mbegu. Inategemea tu vitu viwili: jinsi inavyotunzwa na kumwagiliwa maji na kutiwa mbolea basi. Lakini habari ya kutoa maembe iko ndani ya mbegu. Kwa hiyo ndio kusema kwamba Mungu yuko very much concerned na mafanikio yetu. Na mafanikio yetu sisi tumeyabeba ndani ya kusudi letu, isipokuwa watu wengi hatujui. Ndani ya kusudi lililopelekea kuumbwa, Mungu ameweka the whole package kwenye huo uumbaji ili uweze kumanifest yale mambo ambayo Mungu anataka yatokee na ile kusudi liweze kujibiwa. Haleluya. Mafanikio sio comparison ya wewe na mtu mwingine. Ukimweka hapa tumbili, sawa? Alafu ukamweka hapa mbwa, sawa? Alafu ukawashindanisha katika kupanda miti. Nani atapanda miti kwa haraka? Tumbili, si ndio? Tumbili atapanda miti kwa haraka kwa sababu yule jamaa ameumbwa kwa ajili ya hizo mambo. Haleluya. Haleluya. Lakini mbwa ameumbwa kwa kitu kingine. Kwa hiyo huwezi kuwa compare hawa watu wawili sehemu moja. Kwa mafanikio, kwa maneno mengine unaweza kusema hivi, yanapimwa kwa jinsi ambavyo mtu analijibu kusudi lake kupitia kazi anazozifanya. Haleluya. Mafanikio yanapimwa ni comparison kati ya wewe, yani kusudi la wewe kuumbwa versus kazi uliyoifanya. Ndio tunapima umefanikiwa kwa kiasi gani. Ukisoma kitabu cha Wafilipi nadhani sura ya 5 kwanza mstari wa 2 inazungumzia kwamba naye mwanzo alikuwa yule namna wa Mungu, naye hakuona kuwa sawa na Mungu kwamba ni kitu cha kufanana nacho. Kwa unaona jinsi ambavyo Kristo neno alivyokuwa kwa Baba, alafu baadaye akakubali kupitia mchakato wa uumbaji. Nilisema hapo awali jinsi ambavyo ilivyokuwa inatokea, kwa maana kwamba akachukua mwili, uumbaji ukatokea hapo. Then akaanza kufanya zile shughuli, na kila siku akianza kuzifanya akimuuliza Baba, niko sawa? Ana communicate na mbingu, niko sawa? Anaomba. Yesu Kristo masaa 24 alikuwa hayamtoshi. Ni sala na kazi, ni sala na kazi, sala na kazi, mpaka ile kazi ilipoisha akasema imekwisha. Then tunaona baada ya hapo Mungu alimwazimisha mno. Kwa hiyo mafanikio, tunasema kwamba Yesu alifanikiwa kwa sababu gani? Kile ambacho alichoumbwa kwacho alitekeleza vizuri sana, kwa akawa amefanikiwa. Nitoe mfano mmoja ambao sio mzuri sana, lakini nitausema ili kwa lengo la kuelewa tu. Kuna huyu mwanamuziki anaitwa Diamond. Hivi Diamond amefanikiwa in life, hajafanikiwa? Diamond anayo heshima hana? Sasa na viongozi wa kisiasa. Sina kipindi fulani mpaka nani alimpigia simu? Kipindi kile Magufuli alimpigia simu Diamond, si ndio? Kwa kuna namna fulani ana heshima fulani hivi, si ndio? Ana msukumo, sio? Si ndio? Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Lakini kuza kitu kimoja, Diamond ana degree ngapi? Diamond ana degree ngapi? Hana degree. Lakini kwa nini kilichomfanya Diamond aonekane kama ana mafanikio, ana ushawishi kwenye jamii, ana sense of significance, ana ile tunahitaji kwamba anaonekana ni mtu ambaye ana kitu kwa ajili ya jamii? Why? Jamaa alinajua tu kwamba mimi baba Mungu alivyoniumba, aliniumba akanipa ndani yangu uimbaji. Kwa kuimba kwangu, sasa hapo tofautishe, nazungumzia tu habari ya uimbaji, sizungumzia habari ya content, sisemi kile ambacho anachokiimba.
Haleluya. Kwa sababu mtu kimtokacho mtu, kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Nazungumza tu kwa habari ya ile kitu ambacho tunamuona kama amefanikiwa. Kwa sababu gani? Aliumbwa tu, alipewa tu. Moja kati ya kitu ambacho alipewa ni kuimba. Mungu alikuwa anataka uimbaji, akaumbwa kwa hicho kitu, akapewa hicho kipaji, akaanza kuishi kile kitu, kikifanyia kazi. Sasa hivi yuko pale. Nimetoa mfano fulani tu ili kuonyesha kwamba mafanikio yetu yamekuwa yamefungamanishwa kwenye kusudi. Unapoishi kulijibu kusudi kupitia zile shughuli zako za kila siku, uko kwenye kuishi kusudi lenyewe, huko ndipo unakutana na nini? Na mafanikio yako. Haleluya. Naomba tusome kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, tusome mstari wa kwanza na wa pili. Kwa anayejua mafanikio yako ni wewe na Mungu. Sababu wewe ndio unajua kwa nini uliumbwa. Na Mungu anajua kwa nini alikuumba. Na wewe pia unatakiwa ujue kwa nini uliumbwa. Kwa hiyo unaweza kucompare, kujicompare, unajifanyia assessment mimi mwenyewe. Nimefanikiwa kiasi gani kwa kile ambacho Baba amenipa kukifanya? Hebu tusome kitabu cha Yoshua kidogo. Kama mtu amepata tusome. Yoshua 1 mstari wa kwanza na wa pili. Msomaji, twende.
Inasema, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
Hapo hapo kidogo, tupause kidogo. Anasema ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israel. Ukisoma mpaka hapo hiyo mistari miwili, kuna vitu vikubwa unaviona hapo. Unaona kabisa kumbe okay, kumbe Yoshua aliumbwa kusucceed kazi ya Musa. Muda wote Yoshua anamtumikia Musa, Yoshua alikuwa hajui kama Mungu alikuwa anamuandaa Yoshua kwa ajili ya kuendeleza kazi Musa atakapoishia, yeye aendelee. Haleluya. Unaona kitu kingine pia hapo. Huyu Yoshua alikuwa amtumikie Mungu directly, alikuwa anamtumikia Musa. Unajua kuna changamoto sometimes kwenye kanisa la sasa hivi. Mtu ashaka kidogo tu kwenye kanisa kidogo tu anajiona yeye mtumishi wa Mungu. Kama hujawekewa mikono na kutumwa yule ambaye ulikuwa unamtumikia, hujawa mtumishi wa Mungu bado. Wewe kaa tutumika chini ya wapakwa mafuta. Haleluya. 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 Yoshua alikuwa mtumishi wa nani? Wa Musa. Kwa Mungu sasa ndo anampromote Yoshua. Anakwambia mtumishi wangu Musa amekufa. Sasa sikiliza. Anamwambia sasa, anamwambia Yoshua, haya basi ondoka, vuka mto huu wa Yordan, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israel. Kwa Mungu analifunua sasa ile kusudi. Sikiliza, nilikuumba nikakuweka chini ya Musa ujifunze habari ya uongozi, ujifunze jinsi ya kuongoza watu maelfu na maelfu, ili by the muda appointed time ukifika uwe tayari. Nitasoma mwenyewe for the sake of time. Mstari wa 6 na wa 8 anasema, anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niwapiayo baba zao, ya kwamba nitawapa. Mstari wa 6 anasema uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda, pigia neno mstari kutenda, uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Then mstari wa 8 anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa. Piga neno mstari, neno kutenda, maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi. Sasa naulize swali, Yoshua alifanikiwa kufanikiwa? Alikuwa na mafanikio? Alikuwa hakuwa nayo? Alikuwa nayo, si ndio? Unaona majumba ya kifahari, unaona magari mengi ya vita, unaona nini, gold nyingi. Sababu mafanikio hayapimwi kwenye physical items. Haleluya. Hasa hapa unaona kabisa Mungu anamwambia sikiliza, wewe ulikuwa nikikuandaa Ni muda wote uko na Musa, nilikuwa nakuandaa ili kwa ajili ya kusucceed kazi ya Musa, mtumishi wangu Musa atakapomaliza kazi yake, wewe uendelee nayo. Kusudi lilotiga uumbaji wa Yoshua. Then anakamwambia sasa job description, anampa sasa anampa kazi utakayoifanya na jinsi ya kuifanikisha hiyo kazi. Wewe ndiye ambaye utawarithisha wana wa Israeli nchi ambayo niliwaambia nitawapa baba zao. Alafu anamwambia jinsi gani utaifanya hiyo kazi, ndio anampa description. Sikiliza. Kitabu cha Torati kisiondoke wapi? Kinywani mwako. Kama uko kadiri unavyotenda sawa sawa, kadiri unavyofanya kazi, sababu kutenda maana yake ni kazi, sio? Kadiri unavyozidi kutenda sawa sawa, sababu wewe ni kiongozi. Nimekuwa kwa kiongozi mbele ya watu wangu, taifa takatifu. Taifa takatifu linaongozwa na sheria zangu mimi. Sasa wewe kiongozi lazima uzijue hizo sheria ili kazi zako za kila siku zipate kufanikiwa. Haleluya! Na kwenye mafanikio hayo ndipo utakapofanyaje? Ndio maana nikasemaje kwamba mafanikio hayapimwi kwenye material things. Yesu ameondoka mpaka alikuja mpaka anaondoka hajamiliki chochote. Alifanikiwa, amefanikiwa. Na maisha hayana ladha kama haujui, kwa sababu utaanza kujitem. Ndio maana dunia ndio inapima mafanikio kwenye kumiliki vitu, ila watu wa ufalme hawapimi mafanikio kwenye kumiliki vitu. Mafanikio yanapimwa kwenye kusudi linavyojibiwa. Haleluya, haleluya. Sasa zile kazi unavyozifanya kwa kadiri unavyozifanya siku kwa siku, unavyozifanikisha siku kwa siku, ndiko zinakupeleka katika kitu kinaitwa hatima. Haleluya. Mungu anisaidie, naona nachukua muda mwingi sana kutengeneza huu msingi hapa. Kwa natamani haya maneno tuelewe vizuri ili tuweze tunapozungumzia kusudi tuweze kuliangalia katika picha pana. Kwa hatima neno la Kiswahili lilitolewa katika neno hitimisho. Kwa hiyo zile shughuli zinapohitimishwa ndipo ambapo neno hatima linapotokea. Haleluya. Na ndio kimsingi ndio kilele cha mafanikio. Kwa hatima unaweza kusema ni ukamilifu wa kazi aifanyayo mtu au alikuwa akiifanya. Kufanyaje? Kutimiza kusudi lake. Hatima au wazungu wanaita destiny, lakini the word destiny vile vile imetokana na neno destination, kituo cha mwisho pale safari unapoishia. Kama unatoka mkoani, destination maana yake ni Magufuli pale, basi terminal pale ndo destination. Kwa Yesu, ndio maana Yesu alipokuwa msalabani pale, Yesu ajua hakufa, aliutoa uhai. Kwa hiyo aliposema tu kwamba sasa imekwisha, Baba mikononi mwako naiweka roho yangu, akaondoka. Sababu kazi ambayo alikuwa ametumwa kwayo alikuwa amefanyaje? Kaimaliza, amefika nini? Mwisho, amehitimisha. Paul anatuambia sehemu, anasema nimevipiga vita vya imani, imani nimelinda. Leo anasemaje ile andiko? Sasa anasema yuko tayari kumiminwa, lakini maneno kama hayo huwezi kuyasema mtu ambaye hajui kusudi lake, kwa nini ameumbwa. Haleluya, haleluya. Kwa sisi watu wa ufalme kulijua kusudi kwa nini tumeumbwa ni lazima. Haleluya. Ili tuweze kuishi maisha ambayo Bwana ametutia kuyaishi. Sababu Bwana anataka tuyatimize mapenzi yake, lakini kupitia makusudi yetu. Ndio mpango wa Mungu kiuangalia. Kwa nini ulijua kusudi lako? Number 1, ibada kwa Baba inakuwa halisi sana. Ukijua kwamba aisee, kumbe vile Mungu alinipenda kwanza, kumbe Mungu mimi alinichagua kuwepo duniani. Kumbe Mungu aisee, mimi sikutokea kama ajali, ilitokea tu kwamba ni kwa sababu tu babangu na mamangu walikutana ndio maana nikapata kuwepo. Kumbe aha, kumbe aliniwaza kabla hajanileta duniani, kabla sijakuwa conceive kwenye tumbo la mamangu, Mungu alikuwa akiniwaza. Yaani ukijua hiyo kitu, kila utakapokumbuka na akili yako unabomoka chini. Baba nakushukuru. Baba asante. Baba ninaishi. Baba ni wewe ulinichagua. Baba nakushukuru tena ukanipa kusudi maalum. Baba asante. Mimi ni nani mbele zako? Kwa sababu nilikuwa napiga kelele mbele zako wakati sijijui, sijui hata kusema neno lolote, lakini mbele zako tayari nilikuwa napiga kelele. Baba nakushukuru kwa heshima hii. Hiyo tu inatosha kumpiga Mungu ibada. Hiyo tu kijua ni ibada tosha mbele za Baba.
Kwa tukija hapa tukikutana hapa ni kila mtu tu anasema baba asante, baba asante, ni mioto imekutana, na mioto ikikaa pamoja inakuwa ni mlipuko mkubwa wa ibada. Maana nikasema hapo mwanzo ibada sio tukio. Ni kila mtu anakuwa ameleta ibada. Afu tukikutana sasa hapo mlipuko unakuwa ni mkubwa. Haleluya. Kwa kumpenda Mungu unakuwa automatic. Kunakuwa hakuna kuhimizana kwamba mpende Bwana Mungu wako, kwa sababu unajua kwamba yeye mwema alinipenda. Sasa kwa nini na mimi pia nisimpende? Na siku moja baba alisema hapa, bwana mama mara nyingi anasisitiza sana, mama anasemaga kwamba Mungu tunampenda sio kwa hisia. Actually kupenda sio hisia. Kwa sababu hisia zinaenda zikifanyaje? Zinaenda zikichange, zikifluctuate. Kwa hiyo upendo wako ukifungamanishwa na hisia, ina maana utakuwa upendo wako wewe hauna consistency, unakuwa hauna mwendelezo. Kwa sababu hata ule mtu ambaye unampenda leo, kesho kutwa ukiamka hisia zimeenda kivingine, utasema ah, sijisikii kumpenda. Kwa kumbe hukumpenda. Na hata kimsingi Mungu mwenyewe angekuwa anatupenda sisi kwa hisia, angeshatufikiria mbali kitambo. Sababu kila siku tunamuudhi. Mtaongea hapa vizuri, mtafanya ibada nzuri, lakini kutoka hapo nje unaweza shangaa mtu akakuprovoke, akakuingiza katika hisia fulani mbaya, ukasema neno au ukamwangalia kwa jicho fulani tu hivi, ukasema wewe bahati yako wewe, wewe umeshamfiolea ndugu yako hapo. Hilo jambo ni baya tayari, si ndio? Si ndio? Kwa maana kama Mungu angekuwa anatupenda kwa hisia hizo, hatungekuwa tunaishi. Hatungekuwa tunaishi hata sasa. Haleluya. Kwa Mungu anapotuitia kupenda, hatutii kupenda. Kuna mtumishi mmoja aliyewahi kusema hivi, upendo ni ule uwezo wa kuyajua mahitaji ya huyo uliyomchagua uwe naye katika mahusiano na kuyafikia hata kabla hajakuomba, bila kutegemea anything in return. Narudia tena, upendo ni ule uwezo wa kuyafikia mahitaji ya huyo uliyomchagua uwe naye katika hayo mahusiano na uyafikie hayo mahitaji yake. Haleluya, bila kabla tena unapambana kuyajua hata kabla hajakwambia. Alafu ukishafikia hayo mahitaji yake, sawa, unayafikia bila kutegemea kitu kingine, mrejesho in return, yani kwamba nafanya hivi ili afanye hivi, hata asipofanya mimi nafanya. Mungu anatupa pumzi yake. Anasema kuna ile andiko linasema hivi, wapendeni adui yenu, wapendeni wanaowachukiza. Kwa kufanya hivyo ndivyo ambavyo mtakuwa mnafanana na Baba yenu aliye mbinguni. Akasema sababu Baba yenu wa mbinguni yeye anawawashia jua lake wanaomjua na wasiomjua. Yeye anawapa tu watu jua, anawapa watu mvua. Watu wanamwabudu. Katika dunia kuna watu ambao hawamwabudu, kuna watu wengine ambao wako against, lakini bado pumzi yake ipo ndani yao, inapiga, moyo unadunda, ni Mungu huyo, anawapenda bado. It doesn't matter wanafanya au hawafanyi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo utajikuta tu kwamba wewe kwa sababu Mungu ametoa hicho kitu kwako, amekuumba kwa staili hiyo. Alikuwa anakuwaza afa akakuumba kwanza, alafu akakuachilia katika dunia yake ili ufanye yale makusudi ambayo yeye anataka uyafanye. Ukijua tu hilo, unapomoka hapo chini. Unaingia katika mapenzi na Baba. Baba, nakushukuru umenipenda. Baba, nakushukuru Baba umenitukuza. Actually neno mapenzi au neno penzi maana yake ni pendo plus enzi. Ndio unapata neno penzi. Haleluya. Kwa yani ule upendo ambao yale au mambo ukishaonyesha ule upendo, then unautukuza, unaucherish. Haleluya. Ndio unapata neno penzi. Amen. Kwa unapolijua kusudi lako wewe, penzi ndani yako inakuwa ni automatic. Unaanza kuishi kwenye penzi. Kwa sababu kwanza umeliona lile penzi kutoka kwa Baba la kukuwaza kabla hajakuumba, afa akakuumba, alafu akakuweka katika dunia yake yeye mwenyewe kwa gharama zake, alafu akakupa ndani yako, ndani ya hilo kusudi akaweka kitu kinaitwa mafanikio. Alafu akakwambia hivi, mwanangu, sasa sikiliza, nimeshakuumba hivi, stick with me, kaa na mimi hapa, kaa karibu na mimi, kaa karibu na mimi ili nikufikishe kwenye hatima yako kwa furaha yako, lakini kwa gharama zangu mimi Mungu wako. Ila haya mambo utakuwa ukiyafanya pia yatakuwa yakinitukuza mimi. Hivi hicho kitu ndugu yangu si kitu chema? Si kitu chema hicho jamani? Ni kitu chema. Yaani lazima utajikuta wewe na baba, yaani wewe unamwona Mungu hapo na baba yako peke yako yani.
Yaani kama vile ndio yenu, kama yule mtoto wa mwisho unadeka kina, yani kina manoma kwa baba, yani kwa baba Mungu nakushukuru baba asante, yani ile ndio Mungu anataka hivyo. Na anajifunua kwa kadiri unavyozidi kufanyaje. Kwa hiyo ibada inakuwa ni automatic. Amen. Kwa nini? Sababu ya pili, kwa nini ni muhimu, ni lazima kwa Mkristo kujua kusudi lake. Sababu ya pili, nidhamu katika maisha. Maisha yasiyo na nidhamu ni wasted life. Ni maisha yaliyopotea. Kitu pekee ambacho kinaweza kukustick kuwa na nidhamu ya kila siku kwenye maisha ya siku kwa siku, mwezi, robo mwaka, nusu mwaka, mwaka, miaka, ni kwa sababu ya ukijua kusudi lako. Kwa sababu utajua kwamba kwanza nataka nifike pale, Mungu amenipa vision. Ile vision ndio tunaita hatima. Mungu anakupa kiflash fulani hivi cha hatima yako inavyotakiwa kuwa. Kule hapa katikati Mungu hakuonyeshi mchakato ambao unatakiwa upite ili ufike pale. Kwa Mungu anategemea sasa wewe automatic, kwa sababu hujaonyeshwa. Unasema mama yangu pale nafikaje pale? Kwa sababu imagine, angalia Yusufu wakati anaonyeshwa kwamba atakuwa mtu mkuu, alikuwa ni kijana wa miaka 17. A 17 years boy, a boy, teenage. Anaonyeshwa na Mungu, wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mkuu, ndugu zako wote hao watakuinamia. Sio ndugu zako tu, mpaka babako atakuinamia. Sasa unawaza mimi kama mtoto kaka jitu ndio hivi Wataninamia vipi kwanza wakati hao ndugu zangu kwanza wanipendi? Nikitokeaga tu wanatamani wanitie vibao. Hao wataninamia kweli hao? Majitu makubwa, kwa sababu kuna wengine kaka zake wengine Yusufu walikuwa ni wakubwa, unaweza kumzaa. Kina Ruben, kwa ni wakubwa kabisa. Ndio maana ukiangalia pale ambapo Yusufu anapokuwa ameuzwa, kwa sababu Ruben yeye hakuwa hakukubaliana na wenzao katika kumuuza Yusufu. Ruben aliwadaa akasema, jamani, tumwekeni mtoto kwenye nini? Kwenye kisima. Sawa, tumwache humo tusimuue. Lengo lake ili baadaye aje amchukue yule mtoto akamrudishe kwa baba yake. Angalia Bible inatumia neno mtoto. Ruben anamuona Yusuf kama nani? Mtoto. Meaning kwamba Yusufu alikuwa ni age chini sana kule chini. Na hata kusoma historia, mama yake na Yusufu alikuwa ni mtu ambaye alichelewa kuzaa. Dada yake Lea alikuwa akizaa mara kwa mara. Kwa hiyo alishazaa mtoto wa kwanza Ruben akamzaa mpaka yeye by the time nani anakuja kumzaa Yusufu, Rahel, I mean Rachel, ndio alikuwa ameshaenda sana. Sasa Yusufu anaambiwa kwamba kaka zako wote watakuinamia, watakusujudia. Sio kaka zako, mpaka babako pia. Baba yake hicho kitu alivyoambiwa na mtoto wake, kuna somehow kama aling'aka hivi, lakini Bible inasema akaliweka neno wapi? Moyoni mwake. Sababu anajua ni Mungu anaongea. Kwa hiyo Yusufu anajua mimi ni mkuu, Mungu atanifanya mimi ni mkuu. Kwa hiyo kama Mungu ananifanya mimi ni mkuu, kwa namna yoyote ile sitaki kumkosa Mungu. Hiyo ni nidhamu ishajengewa automatic. Ni automatic discipline. Hiyo wala huhitaji mtu kukuombea wewe mpende Mungu, wewe unafanya hicho. Huhitaji mtu kukuuliza, ni moyo wako. Ndio maana na nini yule mke wa Potiphar alipokuwa anakuja anamtaka Yusuf kimapenzi, anasema hapana, no. Mimi Mungu akuniishe nitakuja kuishi maisha haya. Hii sio maisha yangu. Na stick na baba yangu bado mpaka nifike kule ninapotaka kufika. Na ndio maana ilikuwa rahisi kwa Yusufu kuwasamehe ndugu zake. Kwa sababu angalia, Yusufu anasema hivi, wakati baba wao kufa, baada ya kufika Israel, ukisoma kitabu vizuri cha Mwanzo utaona kuna muda ndugu zake wakafikiri kwamba kwa kuwa baba wao amekufa, sasa Yusufu atawalipiza kisasi. Lakini akawaambia ndugu zake, jamani ndugu zangu, kwanza akalia. Akasema nyinyi mliniuza, ilikuwa ni mapenzi ya baba ili nije kuja hapa Misri. Niwafanyaje? Niwaokoe ninyi na dunia nzima na njaa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kulijua kusudi lako kunakupa nidhamu. Nidhamu unaishije? Unaishi na nani? Unaishi na kina nani? Unaishi nao vipi? Utawaheshimu wale watu ambao wako mbele yako, ambao hao wamebeba makusudi either yanayofanana na la kwako au Wanaweza kucomplement, kukusaidia kulitimiza kusudi lako. Lakini mpaka mtu umejua kusudi lako. Kwa hiyo unakuwa huwezi kuishi maisha yoyote ukilijua kusudi lako. Huwezi kuishi maisha yoyote. Daudi. Sorry. Daudi muda wote unaona yeye mtu wa sala tu. Mtu wa sala tu. Anajua kabisa kwamba si mimi jambo siwezi kufanya peke yangu. Sema kitu kitokea, baba nifanye, baba niende, baba nitawapata. Utawapata, okay nenda. Kwa anajua kwamba mimi mafanikio yangu, lakini Daudi aliumbwa kwa jambo moja tu. Mungu amtumie Daudi kulipiza visasi kwa vizazi ambavyo alikuwa havitaki. Ndio ilikuwa kusudi la Daudi. Lilianzia kwanza kwa mtangulizi wake Sauli. Sauli alipoanza kuifanya ile kazi, ukiangalia unaona hafanyi kulingana na maelekezo ya baba. Wanafanya ile vita ya kwanza, sio vita ya kwanza, sikumbuki ni vita ya ngapi, lakini kuna vita alienda kupigana na Sauli. Maelekezo yalikuwa ua kila kitu. Ukienda kule maliza kila kitu, fagia. Jamaa kaenda akakuta kuna mifugo minono minono minini na nini, akaona hizi ni nzuri. Kosa la kwanza, Mungu akamvumilia kidogo. Kosa la pili lilipotokea, Mungu akararua ufalme wake, akamwambia ufalme wako umeraruliwa, atakuwa ndugu yako. Kwa sababu unaonekana huwezi kazi. Hapa maana nilikuwa hili ni kusudi ambalo kwa hilo nimekupa. Katika hilo kusudi kuna kazi 1 2 3 4, kazi moja wapo ni hii, lakini kazi zangu nikikupa unazingua, haufanyi vizuri. Ufalme wako ukatenguliwa. Sababu ya nidhamu, kulikuwa hakuna nidhamu. Haleluya. Namba 3, ukilijua kusudi lako, mashindano kwako hakuna tena. Kujua kusudi kunakupa kuepukana na roho ya mashindano. You will never compare yourself with others. Hautajilinganisha tena na watu. Utakuwa kujilinganisha wewe na wewe mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo resi zako ni wewe na wewe mwenyewe. Mimi hapa kabla sijaumbwa na versus mimi niliyoumbwa naishi. Mimi katika ulimwengu wa roho kabla ya kusudi, wakati kabla sijatokea kuishi kusudi langu, na mimi wa sasa hivi naishi mwilini na rohoni kutimiza kusudi langu. Kwa hiyo maisha yako kila siku utakuwa unajipima tu kila siku. Haleluya. Haleluya. Lakini ukuu na utoshelevu. Ukuu na utoshelevu. Na hii point alizungumzia pia hata last time Pastor Lily. Unapoishi maisha kusudi kupitia zile kazi unazozifanya kila siku, unapozifanya vizuri zina attract automatic mafanikio. Haleluya. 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 And then hutaishi maisha ya kudandadanda sana, kung'ang'ania sana. Ingawaje mwanzoni unaweza kuona kuna changamoto fulani. Kwa mfano, kwa nini mfano mmoja. Wakati Yusufu, kwa sababu sometimes unaweza kusema, mbona mimi naishi kusudi langu sioni matokeo. Iko hivi, Mungu ni Mungu wa mchakato. Mungu alitumia miaka 30 kumwandaa Yusufu kukaa kwenye ukuu. Hatufanani. Ila kwa Musa, Mungu alitumia miaka 80 kumwandaa Musa. Haleluya. Yusufu ilikuwa miaka 30 tu. Miaka 17 akapewa vision ya hatima yake itavyokuwa. Baada ya hapo safari ikaanza. Yaani pale Mungu akamwambia sasa, now boy be ready, tunaanza safari. Are you ready? Yes sir. Safari ikaanza. Wakaona muona huyu jamani muota ndoto. Yaani kusema tu kusudi lake, alipolitambulisha kusudi lake tu katika ulimwengu wa roho, vita ikaanza. Kachukuliwa tia kwenye nani, wakamuuza Misri. Lakini kwa Misri kule Mungu ndiye alikuwa anasema utakuwa mkuu, lakini ukuu wako hautakuwa katika nchi ya Kanaani, ukuu wako utakuwa Misri, sio huku. Kaenda Misri. Mungu akamtrain katika nyumba ya nani? Ya Potiphar, kuanza kuwa manager, kuanza kuongoza vitu katika nyumba katika uchache. Sababu Yusufu pale ukisoma Biblia unaona Biblia inasema Mungu alifanyaje? Alikuwa pamoja na Yusufu, si ndio? Na Potiphar akaona kwamba mambo yote ambayo Yusufu anayafanya anafanyaje? Yanafanikiwa. Kwa hiyo Potiphar akaacha kila kitu mikononi mwa nani? Mwa Yusufu, sio? Kwa hiyo kwa maneno mengine ilikuwa ni nini ile? Ile ilikuwa ni training ya uongozi. Kwa sababu siwezi kukuchukua tu public kwa kwenye waziri mkuu, you know nothing about uongozi.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akamtrain pale kwa muda. Lakini pia unaenda kuongoza watu katika nchi ambayo lugha yao hujui, lazima pia ujue lugha yao. Na ndio maana nataka kwenye kitabu chako cha Mwanzo ukisoma, utaona Yusufu alikuwa anaongea na ndugu zake kwa mkalimani, alikuwa anaongea na lugha ile ya Kikanaani, ya Kiebrania. Alikuwa anaongea naye Kimisri, lugha ya Misri. Kati ya Yusufu na ndugu zake wakati walipokuja kuchukua kununua chakula Misri, kulikuwa kuna mkalimani. Soma vizuri utaona. Haleluya. Kwa training namba 2 ikiwa ni lugha. Mungu alipoona ameiva kugovern nyumba ndogo, operations chache, akamchukua then anamuweka kwenye operations kubwa sasa za kusimamia kanisa, za kusimamia gereza. Alafu baada ya hapo anamchukua anamweka katika sasa kwenye utukufu. 30 years, 17 years. Kumtoka babake alikuwa na 17 years plus miaka 13 ya shule, then ana graduate, ndio anamweka sasa waziri mkuu. Haleluya. Kwa maisha ya mafanikio, ndio maana nasema maisha ya mafanikio, lakini sio katika akili ambayo sisi tunaiwaza. Haleluya. Mimi sijui kusudi lako ulilobeba wewe, Mungu anatakiwa kukupigisha shule namna gani. Musa alipigwa miaka 80. Kazaliwa tukapigwa miaka 40 kwanza akiwa Misri. Akasema wewe utakuwa kiongozi, uongozi watu wangu, lakini sitaki kulia katika nyumba ya utumwa huku. Nataka kulia katika nyumba ya utawala kule, ili ujue ujifunze mambo ya utawala. 40 years. Kusudi linaweza kumtarakisha Musa, anaona kwamba watu wangu wanakule wana nani? Mungu anatengeneza kisa, Musa anafanya uuaji. Then anamhamisha sasa kutoka kwenye shughuli za kiutawala, sababu sasa nataka nikufundishe jinsi ya kuchunga. Mpeleka Midian, kuhani kuona Midian. Chunga miaka mingine 40. Sababu huwezi kuchunga watu wangu ikiwa huwezi kuchunga mifugo. Haleluya. Miaka 80 Mungu anakuja kwa Musa, anamuona mwanangu sasa umeiva kwa kazi. Sasa tukafanye kazi. Ndio maana kuna muda Musa alipokuwa anajaribu kama ku resist hivi, Mungu alipata hasira kuna muda. Sababu na umeiva, unasema unazungumza habari ya kigugumizi. Kigugumizi mimi si ndo baba, mimi si ndo babako. Kwani mimi sijui kana kigugumizi? Najua kama na kigugumizi. Haleluya. Ndio kazi inaanza. Akamtumia kwa miaka 40 tu. Kwa hiyo katika ukiachora katika pie chart, theluthi mbili ya maisha ya Musa ilikuwa ni training, theluthi moja ndio utumishi. Haleluya. Mimi sijui kulingana na kusudi lako Mungu anakuandaa kwa muda gani. Kwa sababu muda mwingine unaweza kujikuta kwamba mbona Mungu amesema katika kusudi langu kuna utoshelevu, mbona mimi sioni utoshelevu, naona kila siku struggle tu. Yeah. Hiyo inamaanisha kwamba uko shuleni hapo mwana wangu. Amen. Haleluya. Sasa nalijuaje kusudi langu? Hapo nilikuwa nataka tufike. Nalijuaje kusudi langu? Number 1. Nitasema tu vipengele viwili. Number 1. Njia ya kwanza rahisi sana kulijua kusudi lako ni hii hapa. Angalia zile gifts au zawadi au kama vipawa ambavyo umejikuta tu umezaliwa navyo hata ukuviomba. Angalia, alafu angalia kile ambacho ni kikubwa zaidi. Stick na hicho. Haleluya. Naona pastor wangu anakuja hapo. Namalizia. Kwa hiyo kwanza ni hicho. Angalia vitu ambavyo Mungu amekuumba navyo. Alafu stick nacho hicho, refine it, train it, educate it. Tafuta watu ambao wana hiyo, wana mwendo kama huo. Inawezekana ikiwa kisiwe, kwa sababu mara nyingi zile gift ambazo Mungu amekuwa ametuleta nazo duniani zinaweza kuwa hazirelate sana na kusudi. Lakini let me tell you one thing. Yusufu, wakati Yusufu yuko gerezani, wakati huko yupo sasa, yuko sasa ndio yuko kwenye training zake sasa hapo na Mungu wake. Mungu alitumia kipawa cha kutafsiri ndoto kumweka kwenye nini? Kulithibitisha kusudi lake. Haleluya.
Yeye alikuwa anajua anatafsiri ndoto. Kumbe Mungu anamwambia sikiliza, hii ni daraja tu. Sijakuita ili uwe mtafsiri ndoto wa kimataifa kutokea Kanaani mpaka Misri. No, nimekuita kuwa mkuu, mtawala, uokoe ulimwengu wangu na njaa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo angalia hivyo vitu ambavyo umezaliwa navyo, hizo strength ambazo Mungu amekupa pamoja nazo duniani. Train them, educate them, zi train, jifunze katika hizo, zi brush. Kaa na watu ambao wanaendana na hicho kitu ambacho umekibeba. Kaa nao karibu hao watu, kwa sababu unahitaji. Kwa sababu unawahitaji. Angalia Samuel wakati anaanza kuitwa katika huduma ya unabii, aliyemtrain Samuel kuweza kusikia sauti ya kwanza ya Mungu alikuwa ni Nabii Eli, ambaye Mungu alikuwa tayari ameshamstaafisha. Lakini kupitia Nabii Eli ndio Samuel anajua kusikia sauti, kumbe ni Mungu anasema na mimi. Haleluya. Haleluya. Alikuwa anamtrain kusikia ile gift aliyokuwa nayo, ile kitu ambacho uwezo ambao Mungu alikuwa amemwita kuja kuanza kulitumikia ile kusudi. Alikuwa na Nabii Eli nyuma yake. Kusingekuwa na Elisha mahali popote kama Elia hayupo. Yoshua, hakuna Yoshua kama nani? Musa nani? Musa. Yoshua alikuwa anamwangalia hivi Musa, anamuona Musa hivi anavyotumia. Yeye anamtumikia Musa, Musa anamtumikia Mungu. Haleluya. Then ndio unakuwa trained. Kwa hiyo tazama vitu ulivyovibeba. Jiungamanishe na watu ambao sawa wamekutangulia katika hilo eneo, ili waanze kukusafisha ufae kwa matumizi ya kile ambacho Baba amekuita kukifanya. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili la muhimu, tazama manufacturer's book. Labda niseme hivi, nitoe mfano mmoja hapo muhimu sana. Muona hii simu hii? Au labda Pastor Mike, ile simu Samsung yako unayo ile Samsung Ultra unayo? Hiyo hapo. Nataka nitumie hiyo. Pastor Mike mimi ni dada yangu na pastor wangu na mudu. Asante. Umeona huu mtambo hapa huu eh? Huu unaitwa Ultra S23 nadhani, si ndio? Manufactured by Samsung. Huu mtambo unauona hapo. Jukumu lake la msingi inaweza ikawa ni ile ile kuwasiliana. Hilo ni jukumu la kusudi la nini? Jumla, kwa sababu hata kitochi kinawasiliana jamani. Kwa nini kitochi hakiwasiliani? Sipigi simu, situmi message kwenye kitochi. Sasa kwa nini kumiliki mtambo mkubwa kama huu? Kwa maana kuna makusudi mengine mahususi kwa ajili ya simu kama hii. Hii simu ukinunua, yule aliyetengeneza hii simu anakuletea mtambo huu hapa, alafu chini yake anakuletea users manual. Kuna kitabu fulani kinakuja na huu mtambo. Kile kitabu kinakuonyesha majukumu ambayo hii simu imetengenezwa kufanya. Na kama utakubali, utasoma hicho kitabu vizuri, haleluya, utajua jinsi ya kutumia hii simu. Kwa sababu hii simu, Pastor Mage, nikwambie tu, hii simu inaweza kushuti video kali kuliko hizo kamera tulizokuwa nazo hapa. Ulikuwa unafahamu hiyo kitu? Inashuti 4K hii simu. Hii simu mtu akiwa kwa Mamposa kule, nadhani nikamvuta hapa nikamshuti video au nikampiga picha kwa Mamposa kule uwanjani. Hii simu ina uwezo huo. Hamna kamera yote ambayo ina uwezo mkubwa kama huo. Lakini unajuaje sasa mambo? Mambo unajuaje? Inabidi ukae kwenye kile kitabu kale usome akili kwanza ya mtengenezaji aliyetengeneza hii simu. Akupe promises kwamba hii simu ukiichaji kwa muda ikajaa mpaka full, inaweza kukaa na chaji siku nzima. Simu hii utakapopokea, utakapotaka kutumia email, unganisha kwenye internet, utatuma email. Inaweza ika shoot 4K, inaweza ikamzumu mtu kilomita 5 kutokea hapo alipo, ukampiga picha na ukarekodi tukio lako vizuri. Simu hii ina uwezo wa kuandika notes. Simu hii ina uwezo wa kufungua Excel, sijui Microsoft Excel, Access, sijui Word, sijui PowerPoint, whatever, Adobe, sijui taka taka zote. Jamaa ameandika mule kwenye kile kitabu. Kwa hiyo manufacturer anakuhakikishia kwamba utakaposoma hiki kitabu vizuri na ukajua kutumia simu hii, na kuhakikishia simu hii itafanya hayo mambo yote ambayo nimekuambia kuyafanya.
Haleluya. Sisi ni product ya Mungu. Kwa hiyo ili wewe uweze kulijua, kuliishi na kufanikiwa. Maana hapo awali nilisema hivi, mafanikio Mungu, mafanikio yetu, Mungu yuko very much concerned na mafanikio yetu kuliko hata sisi wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu hii simu inaitwa, ni model ya Samsung, inaitwa S23 Ultra. Simu hii ikifanya vizuri sokoni, sifa zinaenda kwa nani? Zinaenda kwa hii simu yenyewe au kwa mtengenezaji wa simu? Zinaenda kwa mtengenezaji wa simu, si ndio? Ambaye ameweka brand yake hapa inaitwa Samsung. Vivyo hivyo mimi na wewe tunapofanya vizuri hapa, sifa zinaenda kwa nani? Aliyetutengeneza yuko very much concerned na mafanikio yetu kuliko sisi wenyewe. Shida ni kwamba sisi we don't know, hatujui, jamaa ametupumbaza hapo tusijue vitu vyetu. Haleluya. Kwa hiyo hii ndio kusema sasa yale maono ya kusoma neno na kuipindua Biblia mara mbili hayakuwa bahati mbaya. Maana yake ni kwamba hivi wazazi wetu wako very spiritual katika ulimwengu kule, wanajua hawa watu ili wafanikiwe wanahitaji tu kujua wao ni nani. Wanahitaji kuwasiliana na mbingu. Mbingu ndio zijua, mbingu ndio ambazo zilituleta sisi duniani. Ziki katika mawasiliano yako na babako, babako atakwambia, sikiliza mwanangu, ni hiki hapo ndio nimekuitia. Sasa sikiliza, tunaanza safari. Are you ready? Yes sir, mnaanza safari. Paul wakati wito wake wa kwanza anavyoweza kuitwa, sema watu wapo kwenye kufunga na kuomba. Ndio wito wa Paul unafunuliwa hivi rasmi kwa lugha nyepesi kabisa. Pastor, asante. Kwa lugha nyepesi kabisa. Sasa mtengeni Paulo alikuwa Paulo na nani? Na nani? Kwamba kwa ile kazi ambayo niwaitia, Roho Mtakatifu akanena. Haleluya. Wakati unaosema babako, Mungu atakuunganisha na watu ambao yeye amewashawaandaa wa kutrain. Haleluya. Nitakupa mfano mmoja, mfano wangu mimi mwenyewe binafsi. Nitoe mfano kidogo. Mimi najua kwa nini nimeshaanza kujua kwa nini naishi. Ndio maana muda wangu pia haunitoshi. Haleluya. Sasa kuna kipindi fulani hivi nilikuwa nasumbua na mambo ambayo yanafanya kiburi kiburi sana. Ndio maana sometimes nilikuwa kule darasani kule nasema mama yuko rohoni sana. Sasa mama alinipa kufundisha kiburi. Kilinitesa kipindi fulani. Nilipogundua ile siri na nilipoona ile wito kutoka kwa mama, nikasema mama yangu, kweli Mungu ana qualify the unqualified. Sasa Mungu akaniunganisha na brother mmoja hapo tuko naye hapo, Pastor Mdeme. Akaniunganisha na Pastor Mdeme, ilikuwa kipindi hicho ndo naanza kurecover sasa, nishaanza kujua kwamba okay, nataka nitoke katika hii hali. Akaniunganisha na Pastor Mdeme. Mimi namtaga pastor kwa sababu amekuwa akipasta maisha yangu ya kusoma neno kwa muda mrefu. Yaani zile tunakuja hapa madhabahuni tunasoma neno, soma neno, soma neno. Lakini jamaa anaichukua sasa ile policy anaiweka katika administration. Tulipokuwa mwaka 2019 nakumbuka kwa mara ya kwanza aliniambia, hey, mdogo wangu, unajua kuna program ya kusoma neno tunayo, nataka nikuunganishe. Huwa tuna tabia ya kumaliza Bible kwa mwaka. Are you ready for that? Mimi nikaona sio issue, naitaka hii program. Kwa hiyo mimi nikakubali tu kishingo upande, lakini nikawa nahofia kwamba nitamaliza kweli mwaka mzima. No. Tukaanza. Sasa nashangaa ilikuwa ni December. Nashangaa imefika January, imefika January 1st. Pa, nipo kwenye group tayari. Limeandikwa neno la Mungu. Tayari kuna assignment pale. Ilikuwa kila siku tunasoma chapter 3 la Agano la Kale, chapter 1 ya Agano Jipya. Kila itwapo leo yule jamaa achoki. Kila itwa siku iendayo kwa Mungu, pa, anaweka assignment pale. Ukipewa assignment, ukishaifanya assignment unasema chini done. Tupo watu kadhaa humu tunasoma neno, lakini alikuwa akituongoza ni Pastor Mdeme alikuwa. Kwa hiyo nikaanza kujikuta sasa naanza kusoma neno kwa nguvu. Nikaanza kujikuta sasa usiku nikimaliza mambo, nakumbuka kipindi kile mwaka 2020 ilikuwa tunafanya kazi nyumbani. Kwa hiyo unafanya kazi saa 10 natulia kidogo. Nafanya mazoezi huko, naenda kukimbia kimbia, natembea, narudi. Usiku tukishalala nafungua Biblia yangu, zima TV, naanza assignment ya siku, naitoa hapo sura 3 za Agano la Kale, sura 1 ya Agano Jipya. Baada ya muda nikaanza kuona vitu vinatibuka huku ndani. Nikaanza kuona sasa kufanyia Mungu ibada tena nyumbani imekuwa rahisi. Kuna muda naingia kwenye mifungo binafsi. Lakini nilikuwa sijui kama Mungu alimtumia Pastor Mdeme kunitengeneza. Baadaye katikati huko nikagundua kwamba yule jamaa alikuja kwa kusudi maalum.
Kufika mwezi wa 9 Agano Jipya tulikuwa tumelimaliza. Ndio nikagundua kwamba kumbe kusoma sura moja kila siku kwenye Agano Jipya, kusoma sura moja kila siku ndani ya miezi 9 Agano Jipya linakuwa limeisha. Tukahamishia nguvu kwenye Agano la Kale. Kufika Desemba tumemaliza Biblia. Hapa katikati hapa ni utukufu mkubwa sana Mungu ameufanya. Amenitengeneza, amenisafisha, amenitoa katika makorokoro kibao ambayo nilikuwa sioni kama ninayo. Kila nikisoma neno na stoshi. Naona Baba Mungu nisaidie. Mbona hapa neno nasema hivi? Alafu kumbuka muda huo nilikuwa najiona kama hivi tayari ninajua. Lakini Mungu ananiambia you don't know, you don't know nothing man. Haujui kitu. Tulia. Hiyo ilikuwa 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, tunaendelea bado. Kila mwaka mwamba yupo tu. Ta assignment. Haleluya. Haleluya. Soma manyo yaliyekutengeneza unayo. Ni lazima kwa mwamini kusoma Biblia. Ni lazima. Haleluya. Hivi wewe unaweza kuishi, wewe mwili wako ukikaa siku 5-7 bila kula, mwili wako unakuwaje? Mwili unakuwaje? Weak, si ndio? Unakuwa uko very weak. Lakini unakuta kuna mtu amekata mwezi mzima hajagusa chakula cha kiroho. Roho yake ikoje unafikiri? Unakuwa uko very vulnerable kwa shetani, kwa adui. Haleluya. Haleluya. Number 1, angalia vitu ambavyo Baba amekupa. Number 2, soma kitabu cha aliyekutengeneza na jina lake lihimidiwe. Haleluya. Haleluya. Rise on your feet. Simama. Simama. Natamani tuombe kidogo. Tuombe kidogo. Nilikuwa naambia Mungu, Mungu nisaidie kukifikisha hichi kitu kwa watu wako, watu ambao umejinunulia kwa damu yako ya thamani. Mimi ni nani simame mbele yao hata nitumike kusema maneno haya? Kila ambaye Mungu nitakapowasema, naomba unisaidie. Watu wale, kama kuna mtu yoyote ambaye halijui kusudi lake, Bwana siku ya kesho ukamjuze afahamu clearly ndani ya moyo wake. Haleluya. Sababu kama nilivyosema, kusudi ni very specific, ni mahususi kwa kila mtu. Kuna namna ambavyo Mungu alikuwa alimwaza akamuumba akamleta duniani kwa kitu fulani specific sana. Haleluya. So twende mbele za Baba tukamsihi Mungu. Number 1, tumshukuru Mungu kwa kile ambacho amekiachilia siku ya leo. Lakini number 2, tukamwambia Baba, kwa yule ambaye una mashaka na kusudi lako, this is the time kumwambia Baba, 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 sasa nataka unijuze. Sitaki kuishi vyovyote, nataka kuishi kama mtu ambaye anajielewa. Ukiniumba nje kutangatanga tu ulimwenguni, si umeniumba nije kufanya mapenzi yako. Here I am. Show me. Nionyeshe. Twende mbele za Baba. Sema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya neno hili. Asante kwa ajili ya majira haya. Asante kwa kuniumba. Asante kwa kunipa kazi. Roho Mtakatifu, ninakushukuru katika hao wengi uliowaumba na mimi nimo. Katika hao wengi uliowaleta duniani na mimi nimo. Mimi ni nani Bwana mbele zako? Ninakushukuru, ninakutukuza. Unaweza kuomba maombi hayo, mtumishi wa Mungu. So maombi hayo. Mshukuru tu Baba kwa ile hali ya kukuleta duniani. Alichagua mwenyewe, alipenda mwenyewe, alianza kuisha penzi mwenyewe, akakuleta kwa dunia yake yeye mwenyewe kwa kupenda kwake yeye. Sawa, ili wewe ufaidike na mimi na wewe tufaidike, lakini mapenzi yake yajibiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpige Yesu makofi. Namba 2. Sasa twende tukamwambie, tukamsii Baba. Baba, ulinipa kusudi. Baba, ulinipa kusudi. Kama hujajua kusudi lako, na hata kama unalijua nusu nusu, this is the time ya kumsii Mungu akujuze.
Ni kwa sababu gani alikuleta duniani wewe specific? Sasa hii ni wewe hapo na Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Sema Roho Mtakatifu, niko mbele zako na si neema yako. Nataka kujua Bwana, nataka kujua, nataka kufahamu kwa nini ulinileta duniani. Nataka kufahamu Mungu, nijuze Jehova, nijuze sasa. Wasiliana na moyo wangu, sema na nafsi yangu, nijue kwa nini ulinileta duniani. Nataka kufahamu kwa nini ulinileta duniani. Nataka kuishi maisha ya kusudi. Nataka kuzifanya zile kazi ulizoniumba kuzifanya. E Yesu, e Yesu, uniwezeshe, unijuze, unijuze sasa Bwana. Omba maombi hayo. Mwambie Mungu, mwambie Mungu akujuze. Kwa hiyo ambao una yes, ni kwa neema ya Mungu tu. Ni kwa neema ya Mungu tu. Mungu ni mwaminifu. Jambo hili alilolianzisha mahali hapa ni endelevu, kwa sababu mpaka tumeondoka duniani, kazi yake lazima tuifanye tukimaliza. Na kama alituchagua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, yuko pamoja nasi, amesema mwenyewe, hata mwisho wa dahari. Usichoke kujiombea, usichoke kuombea kusudi lako, usichoke kustick na kuwasiliana na mbingu siku zote, ili ujue jinsi gani imekupasa kuishi. Haleluya. Mungu awabariki.